Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Viongozi wenzangu, kwa niaba ya mabaraza ya vijana kwenye vyama vyetu, naitwa Eugene Kabendera kwa niaba ya baraza la vijana Chaumma, chama cha ukombozi wa umma. Ndugu zangu, kwa hatua hii lazima tuchague kusuka au kunyoa. Sisi umoja wa mabaraza ya vijana ya vyama hivi tumeamua kwamba kwa hatua hii hatuwezi hata kidogo kuidhamini barafu kwenye jua itayeyuka. Huu mswada ni sawa na kuudhamini barafu kwenye jua. Kuunga mkono mswada huu haitawezekana kidogo. Tunaupinga kwa nguvu zetu zote, na kama alivyotangulia kusema msemaji wetu, kwa vifungu vyote vya mswada huu hakuna kifungu kinachoitakia chema chama chote cha siasa, vyote havifai. Na sisi tunasema kwamba tunaamini ya kwamba bila uhuru wa vyama vya siasa maendeleo ya nchi hii itachukua muda mwingi sana. Tutasubiri sana kupata maendeleo hayo ambayo yanahubiriwa. Tunaamini kwanza katika uhuru wa vyama vya siasa, uhuru wa wananchi wenyewe, uhuru wa wanachama ndani ya vyama kujifanyia maamuzi yao, ili mradi tu hatuvunje katiba ya nchi hii. Mswada huu unakwenda kugeuza shughuli za kisiasa kuwa jinai. Kuna vifungo vingi, kuna kufungana fungana. Katika maoni ya kila chama cha siasa, mathalan Chaumma, hatukuomba na sio maoni yetu ya kwamba ije mswada sheria ambayo itataka tuwe tunafungwa. Kuna maoni mengi mazuri ambayo tulitoa hatuyaoni kwenye mswada huu. Moja ya maoni ambayo ndio kilio cha vyama vingi vya siasa ni ruzuku, kuwepo na flat rate ya fedha kwa vyama hivi walau ya kuendesha vyama. Hakuna kwenye mswada huu. Hakuna chama kimeomba kufungwa. Sisi chama cha Ukombozi wa Umma tunalaani kwanza vikali sana kuletewa mambo ambayo hatukupendekeza, lakini yameletwa, hatujui ni kwa nia ya nani, kwa faida ya nani. Ndugu zangu, tunaomba kumwambia msajili, choko mchokoe pweza, binadamu hutomweza.
Asante.
Kwa hili wanajaribu kumchokoa binadamu. Kwa sisi vyama tutaungana na tunanuia kuwashawishi na wenzetu ambao bado wanafikiri ili jambo linatuhusu sisi tu au halitawahusu waweze kuwa pamoja nasi. Kwa vyama vyote 19 tukitoa sisi 18 tukipinga mswada huu, tuna hakika kwamba hautapita.
Asante.
Ndugu waandishi wa habari, tunaamini ya kwamba wanasema kwamba pilipili ya shamba inakuashia nini? Tunashangaa msajili anakwenda kujipa mamlaka ya kufukuza mwanachama. Haingii akilini. Kiongozi wa chama anachaguliwa na wanachama wenyewe, na katiba za vyama zinasema namna gani za kupata viongozi. Katiba za vyama zinasema namna gani ya kupata wagombea. Haiwezekani na haitawezekana tukubali msajili ndo awe last decision ya kusema sasa huyu kiongozi anawafaa, huyu hawafai. Hilo hatutalikubali, na tunaomba wanachama wetu tuzaendelea kuwahamasisha wananchi waweze kuona ubaya na uovu wa katiba wa mswada huu. Ndugu waandishi wa habari, naomba niwapishe pia wenzangu waweze kusema. Asante.
Asante, tunashukuru. Kwa hiyo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.